Hali ni mbaya na hawatunzi pia hata familia nyumbani.
Mimi ninachowaambia tuache kubweteka, kwa sababu unapokaa kukicha eti umtegemee Mungu tu, Mungu anipe, sio ukae barazani. Mungu hawezi kukupa namna hiyo. Mimi ninachowaambia fursa zipo, sio mpaka uajiriwe, sio mpaka uwe na kazi maalum. Angalia kwa kipindi ulichonacho, fursa yoyote unayoona inaweza kukusaidia, basi angalau watoto waende shule, angalau watoto wapate kula. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba wakina baba wenzangu, wanaume wenzangu, wasibweteke na kukaa. Fursa ziko nyingi, wanaweza wakaungana hata na mimi kwenda huko mtoni, kwenda kuhangaika kwenye majani, ukapata riziki ya kila siku.
Sawa, unawaambia nini watazamaji wa Rungu TV cha mwisho?
Cha mwisho nawaambia watazamaji wa Rungu TV, ninachowaambia kwamba kama kuna mtu yoyote anaweza kuniwezesha kwenye biashara yangu, au kama mtu anahitaji samaki hawa kambale, basi aonane na Kichwa.
Kichwa, jina lako unatambulika kwa Kichwa.
Kwa Kichwa hapa nilipo mahali popote, hata mtoto aliozaliwa, labda huyo mtoto azaliwe leo, lakini kama mtoto wa chekechea, darasa la kwanza, yoyote, hata umuulize kule barabarani, wakimwambia kwa Kichwa, wanakupeleka mpaka kwangu.
Kichwa. Okay, Kichwa, na umetutajia pia maeneo ni Chanika Chanika Nguvu Kazi, si ndio hivyo?
Chanika Nguvu Kazi Virobo.
Chanika Nguvu Kazi Virobo ndipo unapatikana vizuri, na hawa samaki pia ndio umewapata huku huku.
Yani ukishashuka Nguvu Kazi unafika, unapanda bodaboda.